Najua kiroho tunaweza kusema na siye mwana wangu, sababu Mungu aliweza kubaita kusudi muamini. Wakati munaamini, tuna wajibu kwenu sawa wazazi wa kiroho wafundisha, waadibisha kusudi kuwe wasichana wa vijana wazuri wenye wanapendeza Mungu. Sababu hapa maandiko inasema ndani ya Samueli ya kwanza sura yake ni ya kwanza, ya pili, ya kwanza, maandiko inasema Samueli alikomala akisifiwa na Mungu na akisifiwa na watu. Donc iwe Mungu alikuwa anasema Samueli ni mtoto mzuri, na watu nao wanasema Samueli mtoto mzuri, na ile ushuhuda ilimubakiako mpaka wakati Mungu alimuita mkazi kwa kumtumikisha. Maandiko inasema aliendelea na ile ushuhuda mpaka wakati watu wote wakasema Samueli ye wote alishakuwa nabii. Toko Samueli angelitingizika hivi, wanasema ni nabii. Anatembea, wanasema ni nabii. Ile mazoezi aliitosha mbele ya mwanaume mwenye anaitwa Eli. Naona kama Eli alikuwa na watoto washindikana, lakini wake wa kiroho, mtoto wake wa kiroho yaani Samueli akafuata mafundisho, maadibisho, akatembea, akaishi muhali yenye alishuhudiwa. Mungu awabariki. Hivi vyenye tuko tunawaambia ipate nafasi ndani yenu.